Na familia moja kutoka kaunti ya Nandi inalilia haki kwa mwana wao aliyegongwa na pikipiki kwenye barabara kuu ya Jogoo mapema wiki hii, huku wakitafuta uhisani kufadhili gharama ya matibabu.
Dennis Kibet mwenye umri wa miaka 14 alikuwa akivuka barabara hiyo alipogongwa na kwa sasa anauguzwa katika hospitali, huku kesi yake ikiwa moja tu ya nyingi za ajali za bodaboda ambazo Wakenya wanaitaka Wizara ya Usalama wa Ndani kudhibiti sekta hiyo.
Dennis Kibet anahudumiwa na daktari wake kwenye chumba cha wagonjwa mahututi katika hospitali ya Metropolitan Ijumaa asubuhi tunapokutana naye. Siku hii ingekuwa ya tatu shuleni, ila amelazwa hospitalini kutokana na majeraha mabaya aliyopata katika ajali hiyo mapema wiki hii.
Nilikuwa Jogoo Road, nilikuwa nimecross na nilikuwa nimefika kando ya barabara. Saa kidogo pikipiki ikanigonga na nikaanguka. Saa na sikuona kitu ingine tena.
Mhisani alimwokoa kijana huyo mdogo barabarani baada ya mhudumu wa bodaboda aliyemgonga kutoroka. Familia ilimfikisha katika hospitali ya Mama Lucy kwanza kabla ya kumpeleka Metropolitan alikofanyiwa upasuaji wa wengu na mguu.
Wakamfungia mtoto kwa mguu, wakaekea plasta kidogo, wakatuambia tuende nyumbani turudi Thursday. Kufika kwanza kwa nyumba, tukapata mtoto usiku mzima alilia tumbo, tumbo. Kwa hapo sasa tukaona lazima tumpeleke huyu mtoto hospitali.
Familia inashukuru kwamba baada ya kufanyiwa upasuaji mara mbili wiki hii mwana wao atapona, ila kinachoumiza matumbo ni gharama ya matibabu.
Vile tu sasa hatungeweza kupeleka pahali pengine juu ilikuwa emergency na hatungekuwa na namna ingine. Sasa uzuri hospitali walitusikia, wakakubali wa admit mtoto wamtibu, baadaye tulipe pesa yenye hatuna.
Madaktari wake wanasema kwamba Kibet atapata nafuu, huku wakisema kwamba kati ya wagonjwa 10 wa upasuaji 8 wamehusika katika ajali iliyohusisha bodaboda.
Generally, the boy is stable, but he will still need to be in the hospital for the next few days to be able to complete his course of antibiotic, prevent infection, as well as manage pain, as well as do physiotherapy on the leg. Usually after surgery, you mobilize as soon as possible, but we haven't mobilized yet because he still has pain.
NTSA inasema itafanya kila iwezalo kukabiliana na utovu wa nidhamu barabarani, hasa unaofanywa na wanabodaboda. Katika siku tatu za kwanza za mwaka huu, watu 9 wamejeruhiwa vibaya kutokana na pikipiki.
Japo sekta ya bodaboda ni kitega uchumi kikubwa kwa maelfu ya vijana humu nchini, visa vya ajali vinavyotokana na bodaboda hizi ni jambo ambalo wengi wanahofia, huku wakitarajia kwamba jopo kazi lililobuniwa na Waziri Fred Matiang'i litaweza kutoa mapendekezo yake kwa haraka kudhibiti sekta hiyo. Leila Mohamed, NTV, Nairobi.